Karibu katika tetesi za usajili za soka leo, soka letu la Bongo. Nakumbuka bado tupo katika dirisha la usajili, bado halijafungwa tangu lilivyofunguliwa ile Juni tarehe 15. Basi nikukaribisha tuweze kupitia tetesi mbalimbali kuhusiana na uhamisho wa wachezaji. Kwanza moja kwa moja ndani ya klabu ya Coastal Union ambapo tayari imemtambulisha mshambuliaji wao mpya Mbaraka Yusufu akitokea Kagera Sugar. Hii ni confirmed bana, tayari. Na jina langu basi mimi naitwa Johnson Paul, basi nakuomba tuweze kuendelea hapana, ambapo tufuate tetesi kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambapo imepanga kumtoa kwa mkopo mlinzi wake au wakati raia wa Uganda Gift Fred. Vilabu vya Vipers na Gor Mahia vimeonyesha nia ya kumtaka mlinzi huyo. Bana Jordan, kama hapo awali nilivyokuambia kwamba kuna wachezaji ambao wanahitajika na klabu ya Pamba Jiji na sasa wamemsajili Francis Ngamba, ni mali ya Pamba Jiji ambapo wamemsajili kwa miaka 3. Kila laheri, ni hatari sana. Mwamba huyu ambaye amewahi kuteka boli hatari. Basi klabu ya KMC imemtambulisha mlinzi mpya wakati Salum Stopa amejiunga na klabu ya KMC akitokea klabu ya KVZ iliyopo huko Zanzibar. Burudani, klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji Jean Othos Baleke na atatambulishwa muda wote kuanzia sasa. Na klabu ya Simba imemtambulisha Fadlu Davids kuwa kocha wao mkuu kama nilivyokuambia hapo awali. Klabu ya Simba pia imetangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Valentino Mashaka kutokea Geita Gold, na sasa taarifa iliyopo ni kwamba dili la Feitoto kujiunga na klabu ya Simba tayari limeshakufa. Hakuna uwezekano wote wa klabu yoyote ile kumpata saini yake. Hii ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vinasema dili lake limekufa kwenda klabu yoyote ile, na ataendelea kubaki na klabu ya Azam FC kwa msimu mpya. Klabu ya Azam imethibitishwa kuwa Kiptoo Junior hatakuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu ujao. Hiyo imekuja baada ya klabu ya USM Alger kumnunua mkataba wake wa miezi 6 uliokuwa umebakia katika mkataba wake wa Azam. Taarifa zinaeleza kuwa Ken Gold Dodoma Jiji wanavutiwa na Kenani Kasea ambaye anacheza kama mlinzi wa kushoto. Kenani amekuwa na takwimu nzuri sana katika kila nafasi aliyopata kwenye timu ya Championship akiwa katika klabu ya Stand United, hata kabla ya hapo alipokuwa Kitayoski ambapo kwa sasa ni Tabora United. Basi goalkeeper bora wa mashindano ya ligi ya vijana Geoffrey Mgaigwa wa msimu wa mwaka 2020-2021 amejiunga na klabu ya Kagera Sugar. Tayari makubaliano ya pande zote mbili yameenda sawa na kinda huyo amemwaga wino ndani ya Kagera Sugar. Klabu ya Simba haina mipango ya kuendelea na Fili, kwani hayupo katika sehemu ya project mpya wa Simba wanaotaka kupunguza mzigo wa mshahara na nafasi yake achukue mshambuliaji mwingine kwa majuma kadhaa. Mazungumzo ya kumaliza mkataba wake yanaendelea. Kumbuka alipelekwa kwa mkopo. Mshambuliaji Habibu Haji Kiombo amejiunga na klabu ya Singida Black Stars akitokea Singida Big Stars. Habibu Kiombo mapema alivunja mkataba ndani ya klabu ya Simba na sasa hivi yupo kambini na kikosi cha Singida Black Stars huko Avic Town ambapo walipo huko na kazi imeshakwisha kuanza. Msimu uliopita Habibu Kiombo akiwa na Singida Big Stars, ubora wake na uwezo wake wa kufunga umesaidia klabu hiyo inusurike kubaki kwenye ligi kuu. Basi klabu ya Singida Black Stars imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Victoria Adebayo kama mchezaji huru akitokea dirisha la usajili katika dirisha la usajili ambapo Adebayo ni moja kati ya wasajili ambazo zilikuwa zikihusishwa na wekundu wa Msimbazi kwa misimu kadha wa kadha. Kwa sasa atakuja rasmi ndani ya ligi yetu ya Bongo kutoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Basi hizi ndio taarifa mpya, na pia Mashujaa FC pia wametoa thank you jana kwa Adamu Adamu ambaye tayari ameshakwisha kusajiliwa na klabu ya Azam FC. Mwingine ni Lelant Lusajo ambaye pia anaelekea huko kwenye Zabibu huko Dodoma Jiji.